Timu kama tulivyoiona ina watu 17, lakini tulitegemea wafike 20. Kwa hiyo watatu wamepata changamoto kidogo, lakini 17 tutakuwa nao. Katika timu hii inatoka mji wa New York, Marekani. Kwa hiyo ile ya kwanza ilikuwa inatoka katika jiji la Chicago, hii inatoka New York. Kwa hiyo tunategemea kufanya upasuaji kwa muda wa siku zote 7. Watakuwepo hapa kuanzia leo tarehe 4 na watamaliza siku ya tarehe 10. Kwa hiyo jumla ni siku 7. Tutatoa huduma ya upasuaji kwa sababu tumesha screen na mpaka sasa hivi tuna wagonjwa 140. Kwa hiyo tunategemea kati yao kadri tutakavyoweza kufanya kwa wingi at least tuwafikie walau wagonjwa 100. Lakini kwenye timu ya awali iliyotoka Chicago tuliweza kufanya upasuaji kwa wagonjwa 69, lakini upasuaji mkubwa kwa wagonjwa 63.
It's a pleasure for us to be back here in Tanzania. Team New York of Operation International was in Tanzania.
Amesema kwamba anayo furaha kuwa sehemu ya timu ya pili kutoka kwenye shirika la Operation International, na timu ya kwanza iliweza kufanya upasuaji kwa watu wengi na amefurahi, lakini kwa sasa wanategemea kufanya kwa watu wengi. Lakini kabla ya kumaliza mwaka huu tunategemea kuja na timu nyingine na tutafanya upasuaji kwa wagonjwa wengi zaidi. Upasuaji huu utategemea na idadi ya wagonjwa tunaopata kwa wingi wake.
Increase the number of teams and help as many people as we could.
This week we're going to provide specialized surgical
Anasema anayo furaha yuko na timu ya madaktari wenye uwezo mkubwa kwenye maeneo makuu na ameongezeka daktari bingwa wa wakina mama. Kwa hiyo tutakuwa na daktari bingwa pia wa kina mama kufanya upasuaji wa uvimbe mkubwa kuanzia kwenye mirija ya mayai mpaka kwenye kizazi na kadhalika. Kwa hiyo yeye anayo furaha na wataendelea kufanya upasuaji kwa watu kadri
kind of specialized and unique for this area. So we're very happy and want to thank everybody for the warm.
Kwa nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea miundombinu mizuri ya afya ambayo imetusaidia kuhakikisha kwamba tunawapata wageni ambao wanatoka Marekani kuja kuwahudumia wananchi wa Tanzania. Hospitali yetu imekuwa sasa hivi ikipata wageni wengi. Tulikuwa na mission ya kwanza ambayo ilipata mafanikio makubwa sana kwa sababu kuna matatizo makubwa ya karibia wagonjwa 69 awamu ya kwanza walihudumiwa na walifanyiwa operation na wamepona, sasa hivi wanaendelea vizuri na hakuna tatizo lolote lilitokea katika zoezi zima la awali lililofanyika. Lakini sasa hivi tumepata mission nyingine ambayo imetoka Marekani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba yale majengo yaliyojengwa sasa hivi yanakwenda kutoa huduma na yanakuwa ni faida kubwa kwa wananchi wa Tanzania.